Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimefika ya Alexandria na nilipata bahati ya kupanda boti kutokea Ismailia kwenda Suez, na niliona ile sehemu inaitwa Bar Lev Line. Katika vita vya siku 6 baada ya Wayahudi kuiteka Sinai ile, huyu mkuu wa majeshi walioteka Sinai kiitwa Bar-Lev alijenga kama kilima kikubwa kabisa cha mchanga kuzuia Wamisri wasiweza kuingia Sinai na kuwashambulia Wayahudi. Nikaiona Bar-Lev Line kwa jicho langu. Lakini wakati wa 88 ni kuwa 73 kulikuwa na vita vya Yom Kippur ambavyo kwa mara ya kwanza Wayahudi walielemewa, na si kama harakati na juhudi za Marekani kuingilia vita ile, huenda Waarabu wangelipata ushindi. Lakini hiki ni kisa kingine, tutakitafutia inshallah muda wake tutakieleza. Turudi kwa vita vya Irani, Wayahudi na Marekani. Ukitazama katika mitandao ukaona ule uharibifu ambao unafanywa na majeshi ya Wayahudi na majeshi ya Marekani, unasikitika. Lakini kuna kitu kimoja vile vile, Wairani wanaipiga Israel kama vile wao wanavyopigwa, lakini vyombo vyote vya habari vikubwa, Al Jazeera, CNN, BBC hawaonyeshi hizi, kiasi ambacho utadhani kuwa wanaopata adhabu hii, wanaoangamizwa ni Wairani peke yao. Sasa kuna jambo mimi linakuwa linanirejea kwenye akili yangu mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, kama vile nilivyosema katika sehemu ya kwanza, Irani itashinda vipi vita hivi? Akili yangu inaniambia kuwa Wairani wamejitolea, kwa sababu Marekani amesema wasimamishe vita. Irani imekataa, imesema haina haja ya mazungumzo, wao wataendelea na vita. Hawaoni uzito wa majeshi yaliyowakabili? Hapana, wanayaona kabisa, wala hili halina shaka. Lakini ukiisoma historia ya Irani inakujia picha kuwa vita hivi ni Karbala nyingine inajirudia. Wairani wamejitolea kufa, lakini hawatakufa peke yao. Wanataka kupigana na Wayahudi kwa kiasi ambacho baada ya kuhitimisha vita hivi, kufika mwisho wake, Irani itakuwa hoi na Wayahudi Israeli hali kadhalika itakuwa hoi. Na tujalie tu tuonyeshwe leo Tel Aviv, Haifa ziko katika hali gani, unaweza ukapata picha. Kuanzia juzi na jana nimeona kitu ambacho kinashangaza kidogo, kuwa Al Jazeera wanaonyesha kile kipigo ambacho Israeli imepata kutoka kwa Irani kwa haya makombora yao makubwa haya ambayo yanasema yanakwenda mbio kushinda sauti. Sasa nini maana yake hii? Maana yake hii ni kuwa Wairani wamekubali kufa, wamejitolea kufa, wamejitolea kuwa shahidi ili Wayahudi au Marekani hata kwa mbali isiwajie fikra tena kuwa wanaweza wakasimama wakawa wanasukasuka Wairani, iwe wamepata funzo. Na nini wanategemea Wairani? Wairani wanategemea vita vitakavyokwenda muda mrefu, wanaweza wao kustahimili. Wamepita katika historia hiyo wakati wanapigana na Iraki na Marekani akimsaidia Saddam Hussein. Wanajua nini maana ya vita virefu vya miaka. Halafu Wairani wana nchi kubwa. Wairani hawaogopi mauti, wanapenda kufa mashahidi. Wayahudi wanakiogopa kifo, wanaogopa mauti, hawawezi kustahimili vita vya muda mrefu, hawawezi kustahimili kukaa kwenye mahandaki wanajificha, hawawezi kustahimili. Wataweza kustahimili vita vya miaka 3, miaka 4? Ni jambo gumu. Sasa nini maana yake hii? Hii maana yake ni kuwa Wairani wameamua kufa. Na nini kinafanya wafe? Nini kinafanya kubali kufa? Ni kuwa wanataka wabakie na heshima yao, wanataka Uislamu ubakie na heshima yake popote pale ulimwenguni, watembee kifua mbele na vichwa vyao wamenyanyua juu. Uislamu upate heshima yake, uheshimiwe. Isiwe mtu anaweza kutoka kwenye nchi yake akadhani anaweza kuipiga Irani na isiwe chochote. Lazima kuwa, wazungu wanasema na consequences, lazima wapate majibu. Sasa hili si jambo dogo, si jambo dogo hata kidogo. Damu nyingi itamwagika, damu nyingi itamwagika, miji mingi ya Israeli itapigwa na itakuwa kama Gaza. Nasema mmoja katika waandishi wa Al Jazeera anasema leo kuna mitaa ukitizama ya Israel ya Tel Aviv unaweza kusema hii ni Gaza, lakini mpaka sasa hivi Waisraeli bado wanaficha, hawataki kuonyesha uhalisia wa hali waliokuwa nayo. Hii ndio kitu nasema mimi kinanisikitisha, kinanisikitisha na wengi kinawasikitisha, kwa sababu wanajua damu nyingi itamwagika, watu wengi watakufa, lakini wanachokitaka Irani ni kuwa wabakie na heshima yao, na Waisraeli wafikie mahali wajue kuwa it is not business as usual. Hawawezi wakawa wao na kwenda kupiga watu wanavyotaka. Kuna mwandishi alimwambia mwandishi mmoja wa Irani, kwa nini wao Wayahudi na wao hawafanyi kama wanaofanya Waisraeli? Wakaingia kwenye nchi usiku wa manane, wakaingilia viongozi wakawaua. Akawajibu, hawa ni Waislamu, Muislamu hawezi kufanya jambo kama hilo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.